Hii ni K-News habari.
Katika pilikapilika za maandalizi nilibahatika kuongea na baadhi ya wenyeji wa Mbozi. Kuna watu ambao wako pale Mbozi na hawajawahi kufika mahali ambapo Kimondo kipo. Sasa kama mtu ambaye yuko Mbozi hajawahi kufika mahali ambapo Kimondo kipo, sijui tunategemeaje mtu ambaye anatoka mikoa ya mbali, labda atoke Mwanza, atoke Kigoma, atoke mikoa mingine ya mbali zaidi kuja kuona Kimondo. Kwa hiyo hii ni gap ambayo inatakiwa kuwa covered. Awareness inatakiwa kuwa raised sana. Wananchi waelewe umuhimu wa Kimondo, maana wanaona kama ni si wanasikia kwamba ni jiwe. Kwa hiyo wanachukulia poa kama jiwe la kawaida. Kwa hiyo jamii inatakiwa ielimishwe sana kuhusu Kimondo, lakini na elimu hiyo inatakiwa ipatikane zaidi kutoka kwenye tafiti. Tafiti zifanywe sana, sio kwa ajili ya Kimondo. Kimondo inakuwa sasa kama mfano, lakini katika mikoa mingi ya Tanzania kuna vivutio mbalimbali ambavyo ni vingi ambavyo havifahamiki. Kwa hiyo nadhani tafiti zikifanyika huko kwenye mikoa mbalimbali, wanazuoni wajikite kufanya tafiti hizo. Chuo Kikuu Huria tuko Tanzania nzima, viko vyuo vingine vingi tu na watafiti wengi tu ambao wako mikoa mingine. Wajikite kwenye kufanya hizo tafiti ili tujue pia, ukiacha Kimondo, ni vivutio gani ambavyo viko kwenye mikoa mingine ambavyo vikiboreshwa vinaweza vikaongeza vipato katika taifa letu na kuboresha maisha ya jamii ambazo zinazunguka hivyo vivutio.
Ni kweli kabisa, ukijaribu kuangalia tuna maporomoko mengi ambayo haya maporomoko unakuta hatufahamu yana urefu gani. Lakini pia tumekuwa tukisema Ziwa Ngosi ni ziwa la pili kwa ukubwa barani Afrika. Lakini baadhi ya wageni ambao tumekuwa tukiwapokea wamekuwa wakishare changamoto na sisi, hasa sisi tunaowaongoza, kwamba kwa mitazamo yao wakiangalia Ziwa Wenchi ambalo ndo ziwa la kwanza kwa ukubwa katika maziwa jamii ya Kleta barani Afrika, wamekuwa wakiona kama halina ukubwa kama lilivyo Ziwa Ngosi. Na hata ukiingia mtandaoni ukijaribu kugoogle the first largest crater lake, unakuta majibu mengi yanayokuja ni ile second. Kwa hiyo wanazuoni wakiweza kufanya hizi tafiti wanaweza akatupa majibu ambayo ni sahihi kabisa, hata tunapoongea na wageni tukawa tunatoa kitu ambacho kina uhakika, hasa tukisema first largest crater lake na second. Lakini pia tukija tuna maziwa jamii ya kleta yasiyopungua 12 ndani ya mkoa wa Mbeya. Je, haya maziwa yanaingia na tunajikuta tuna la tatu, la nne na la tano ama ni madogo?
Lakini pili ni kwa namna gani basi tutaweza kuuhifadhi na mwisho kupromoti na kutumia kama fursa ya kitalii kwa ajili ya maendeleo ya nchi kwa ujumla na wananchi wanaozunguka maeneo yale. Sasa leo tuko na hili kongamano, lakini kesho tarehe 30 tutakuwa na mbio za Kimondo Marathon. Kwa nini imewekwa tarehe hizi na mahali hapa? Ni kwamba kila mwaka mwezi Juni tarehe 30 ni siku ya kusherehekea vimondo duniani.
Kimondo kikubwa nchi hii, vimondo viko vitatu, lakini kikubwa kinapatikana Songwe ambacho kina ukubwa wa mita zaidi ya 3, lakini na uzito tani zaidi ya 12, ambapo ndio kivutio kikubwa kwa utalii wa anga kilichopo maeneo haya. Lakini pia Mbeya ina vituo vingi sana vya utalii ambavyo tayari vinatumika na vingine bado havijatumika. Kwa hiyo lengo la kongamano hili kuja hapa ni pamoja na kuviibua ili viweze kutumika kuhamasisha utalii wa ndani na wa nje kwenye eneo hili la Mbeya, kwa kuwa ndio lango kuu la SADC.
Hii ni K-News habari.